Muungano wa Azimio la Umoja One Kenya umeibua maswali chungu nzima kuhusiana na utendakazi wa Kenya Kwanza. Mwaka mmoja baadaye, viongozi hao wa Azimio waliokutana leo hii wamesema kuwa miradi mbalimbali iliyoanzishwa na Kenya Kwanza imefeli au hata kukumbwa na kashfa. Wakizungumzia hali ya maisha humu nchini, viongozi hao wakiongozwa naye kinara wao Raila Odinga wameshikilia msimamo kuwa hali ya kiuchumi imezidi kuzorota, ni licha ya ahadi ya kuimarisha maisha ya Mkenya wa kawaida kutoka kwa serikali ya Kenya Kwanza. Azimio ikiipa utendakazi wa Kenya Kwanza asilimia 30. Raila aidha amesema kuwa Azimio imekwisha kusanya saini milioni 10 na hivi karibuni upinzani utatangaza uamuzi wao na hatua watakayoichukua.
Wakati itafika, hivi karibu inakuja, tutaongea na wananchi. Lakini vile mnavyojua tumekuwa tukisanya masahihi kutoka kwa Wakenya. Masahihi sasa tumesanya imeshafika milioni 10 na zaidi. Sasa imetosha gari. Na tunajua yale kile ambayo tutafanya na hiyo sahihi. Mara hii haitakuwa sisi tunaambia wananchi warudi kwa barabara. Hapana. Wananchi wakirudi watarudi kwa mambo mengine tofauti kabisa. Sitaki kusema wakati huu, maanake nitakuwa mimi nimetoa maneno mapema. Lakini wakati huu watu wetu wanasongea na wale watu pande ile nyingine. Lakini naambia wa Kenya, kwa kimombo wanaweza kusema watch this space. Asanteni sana. Mwisho kabisa sasa, this assessment has been done and we have done the rating on the basis of the information you have received here. Our scorecard for this regime is 30%. That is D minus.